Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa letu na hasa katika fani ya sarfa. Kitabu tunachosoma ni kitabu kinachoitwa Matnul Binai wal Asas, lakini kadhalika na kule katika group letu linaloitwa Matnul Binai wal Asas tunaendelea pale ambapo tulipoishia. Tulitazama wathna ashara baban na milango 12 limazada ala thulathi almujarrad, ni ya vitendo ambavyo vimezidi ndani yake herufi tatu za asli. Tukasema albabu alawalu, mlango wa kwanza, af'ala yuf'ilu if'alan mauzunuhu akrama yukrimu ikraman wa alamatuhu an yakuna madihi ala arba'ati ahrufin biziyadati alhamzati fi awwalihi wa binauhu li at-ta'diya. Kisha tukaanza kuzisoma hamza, tukatazama hamza tulitaadia inakuwaje, kisha tukaja hamza tulidukhuli fil makan, kisha hamza tulidukhuli fi zaman, kisha tukaja alhamzatu litawajudi, kisha baadaye tukafuatia alhamzatu lisalbi, kisha tukaja alhamzatu liistihqaqi sifatin muayyanin. Tunaenda sawa? Na leo tunaendelea kutazama alhamzatu ala alkuthra, dalatu ala alkuthra au ala alkathra. Tunaelewana vizuri eh? Leo tunakwenda kuitazama ile hamza ambayo ukiiona mahala ilipokaa tafsiri yake inakujulisha uwingi. Tunakwenda vizuri eh? Tafsiri yake inajulisha nini?
Wingi.
Ndio tunakwenda kuitazama leo katika al-Auzan. Tunaposema alhamzatu dalatu ala alkathra, kwa maana hamza ambayo inayojulisha uwingi. Wadhalika mathal, hamza hiyo inakuwa hivi. Kwa mfano ukisema ashjara almakanu, kwa mujibu ya lugha ya sarfa, ukisema ashjara almakanu maana yake kathura, sawa, shajaruhu, yani kumekuwa sehemu imekuwa na miti mingi sana. Kathura shajaruhu, imekuwa mingi miti yake. Ukisema ashjara almakanu, imeotesha, yani sehemu imeotesha miti, sawa. Kwa hiyo ukitaka kueleza kuhusiana kwamba sehemu ina miti mingi sana katika lugha ya kisarfa, unatumia neno moja tu, unasema ashjara almakanu. Ashjara bas, unakuwa umemaliza kazi.
Almakan.
Unaposema ashjara almakanu, maana yake kathura shajaruhu, kumekuwa mingi sana miti yake. Kwa nini unapata tafsiri hiyo? Kwa sababu hii hamza inaitwa alhamzatu litadiyati dalatu ala alkathra, ni hamza ya taadia, lakini inafanya kazi ya kujulisha kuwa hii imebeba wingi. Tunaelewana vizuri eh? Kwa ashjara almakanu maana yake kathura shajaruhu, kumekuwa na miti mingi sana katika hiyo sehemu ambayo inayotajwa. Tunakwenda sawa? Au adhba almakanu, swala wamekuwa wengi sana, wale swala wanyama ndio anakusudia. Dhabiu ni swala mmoja. Adhbaa almakanu, wamekuwa wengi sana swala. Hausemi kathurati aladhabau fil makani, hausemi hivyo kwa kisarfa. Kinaha ndio utasema hivyo, kathurati dhabau fil makani, kwa maana swala wamekuwa wengi sehemu. Lakini kisarfa unasema tu adhba almakanu, inakuwa imebeba maneno yote haya. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa umetumia alhamzatu lilkathra, Au adalatu ala alkathara, ni hamza inayojulisha uwingi. Adhba almakanu, tunakwenda sawa? Au asada almakanu au kathura usuduhu, kwa maana simba wamekuwa wengi sehemu. Kama kuna simba wengi unasema wallahi asada almakanu. Tunakwenda sawa?
Naam.
Asada
المكان.
asada asada.
المكان. المكان.
Aya, asada almakanu, sawa. Alhamzatu sawa, inaitwa alhamzatu dalatu alayhi.
على الكثرة.
Hii sio alhamzatu litaadia, tuelewane vizuri eh? Kwa sababu hii yani ukitazama kitendo utakiona kinakuja katika mfumo wa lazim. Tunaelewana vizuri eh? Tunafahamiana? Kwa hiyo ukisema ashjara almakanu maana yake kathura, kathura shajaruhu, sawa, miti yake imekuwa mingi katika sehemu. Kwa nini? Kwa sababu ya kutafsiri kwa wingi ni hii hamza ndio inaleta tafsiri hiyo, inaitwa alhamzatu dalatu ala alkathara, yani ni hamza ambayo inaonyesha wingi. Adhba almakanu, swala wamekuwa wengi sehemu. Asada almakanu, pamekuwa na simba wengi mahala fulani katika hali za namna hiyo. Sawa, tunaelewana uzuri, tunafahamiana?
نعم. نعم. Ndio.
Tayib. Kwa hiyo ukijua katika hali za namna hata katika tasrifu yake utasema ashjara aslul kalima hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fi awwalihi alhamzatu li,
Shajara. Dalata ala al-kathra.
كثرة
aywa, alhamzatu dallatu alayhi ala alkathra fasara ashajara.
Ala al-kathra.
Thumma uskinat fa'u lkalimati litamami binai lwazni fasara ashjara yushjiru ishjaran mauzunuhu af'ala yuf'ilu if'alan.
طيب.
Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ukisema tu neno ashjara almakan, sawa, wallahi unaweza ukaenda sehemu, labda ukaenda huko kwa mzee Ahmadi kule kwake kule, sawa, shamba kule, ukasema wallahi abiyata almakanu, abiyata almakan, maana yake kathurat buyutuhu, hii sehemu majumba yamekuwa mengi.
المكان.
Kwa hiyo useme wallahi kathurat buyutu fi hadha almakan, kwamba majumba yamekuwa mengi katika sehemu, usemi hivyo, wewe unasema tu abiyata almakan, sawa. Aiwa, au unasema abiyata kule kwa kunaitwaje? Vianzi, Malela, abiyata malela, bas maana yake sara, yani pamekuwa ni mahala ambapo pana majumba mengi.
Malela.
Kilugha ya kisarfa ni lugha fupi tu, lakini inabeba maani ndefu. Abiata malela, sawa, kumekuwa na majumba mengi kabisa huko Malela. Kwa nini? Kwa sababu umetumia alhamzatu dalatu alayhi.
على الكثرة.
Kwa hiyo hata ukiambiwa ufanye tasrifu utasema abiata aslul kalima
باية.
bayata, hadha fi'lu thulathi fazida fi awali alhamza.
مجرد للدالة على الكثرة.
Mbona kama mmekufa alhamza?
دالة على الكثرة.
دالة على الكثرة.
Alhamzatu dalatu ala alkathra, tunakwenda sawa?
نعم.
Fasara
أشجر أبايتا.
a
أبايتا.
thumma
ثم أسكن فاء الكلمة لتمام بناء الوزن فصار
Uskinati.
sah. Msibahatishe, mwe mnasema kwa uhakika. Fasara abiyata, tunakwenda sawa? Aya, Malela, kazi mnayo. Kwa hiyo tunatazama hii hamza. Kwa hiyo sio kila sehemu kikuta wazni wa afala basi wewe inakuwa ni hamza litadia. Sehemu zingine inakuwa yani inatoka katika maani ya asli na kwenda katika maani nyingine, tustafadu min siyaqi alkalam, ambao utazitambua kutokana na siyaqi ya maneno. Tunakwenda sawa? Aya, tunakwenda nyingine. Hamza nyingine ni adalatu ala lidalalatu ala ta'ridi. Sawa?
Naam.
Adalalatu ala ta'rid, kwa maana ina dalili ya tangazo. Ikija hiyo hamza yenyewe inaonyesha tangazo, unatangaza jambo. Tunaelewana vizuri eh? Ai annaka ta'ridu almaf'ula, ya kwamba wewe unamtangaza huyu mtendewa, Sawa, limaana alfi'li, unamtangazia maana ya tendo lenyewe. Nahau, mfano ukisema hivi abitu lmanzila, nimetangaza kuuza nyumba. Kisarfa wanasema tu abitu lmanzila, so alan, yani sio ule usema alantu anni abiu lbaita, nimetangaza mimi nauza nyumba. Usemi hivyo, unasema tu abitu lmanzila, kwa maana nimetangaza. Kwa nini? Kwa sababu imeingia alhamzatu dalatu alayh, ni hamzatu dallatu ala ta'rid, ni hamza ambayo inaonyesha tangazo, yani kuweka wazi, kudhihirisha kwamba jamani, nyumba inauzwa. Kwa hiyo umeweka tangazo. Ukiandika tangazo lako unauza nyumba, basi umetumia alhamzatu litarid, na hasa ukitumia kitendo cha hali ya namna hii. Tunakwenda sawa? Ai arabtuhu lilbai'i, maana yake nimetangaza lilbai'i, kwa ajili ya kuuza. Nimetangaza kwa ajili ya kuuza. Kwa hiyo neno arabtuhu lilbai'i hauipati, bali utapata hamza inasema abitu lmanzila. Hii hamza ndio inaitwa alhamzatu dalatu ala ta'rid, kwa maana ni hamza ambayo inajulisha tangazo. Tunaelewana vizuri eh? Tunafahamiana? Kwa hiyo angalia tofauti baina ya alhamzatu lilkathra, ashjara almakanu, alafu angalia alhamzatu litaridhi, abitu lmanzila. Sawa, abitu lmanzila, abitu lmanzila. Hii alhamzatu litarid kwa sababu inaonyesha tangazo, na hii alhamzatu lilkathra kwa sababu inaonyesha wingi. Tunaelewana vizuri eh? Ay arabtuhu lilbai'i, au unaweza kusema arhantu lmataa. Sawa, nimetangaza kwa kuweka rehani mali fulani. Sawa, ai arabtuhu lirahani, nimeitangaza kwa ajili ya kuweka rehani. Si unajua kuweka rehani? Yani kwa maana unamwambia mtu bana, hii mali yangu naomba unipe kiasi fulani, naweka hii mali yangu, nikipata fedha nitakuja nilipe, nichukue kitu changu. Ndio rehani hiyo. Katika sheria inakubalika eh? Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ukisema arhantul mataa, hii hamza inaitwa alhamzatu li,
Taarif.
alhamzatu li, sah.
للتعريف.
Kwa hiyo katika tasrifu arhantu aslul kalima arhantu aslul kalima
Rahanta.
aslul kalima rahana. Hii inaitwa dhamiru raf'il barizi. Sawa, rahana. Hadha fi'lu thulathi fazida fi awali alhamzatu.
للتعريف.
Sah, jambo zuri, lakini nataka useme hivi fazida fi awalihi alhamzatu dalatu ala ta'ridi. Sawa, fasara arahana. Thumma uskinat fa'ul kalimati litamami binai lwazni fasara arhana. Na baadaye tutakuja kuweka hapa mifano ya aya na hadithi za Bwana Mtume Muhammad, ili tuwe tunazitafsiri kisarfa, muone mambo yanavyokwenda vizuri kabisa insha Allah. Tunaenda sawa? Kwa hiyo ukiona hili neno arhantu, nimetangaza kuweka rehani. Arhantu, nimetangaza kuweka rehani. Yani hiyo maana nimetangaza kuweka rehani ni maana ya kisarfa. Lakini kinaha utasema arhantu, nimeweka rehani almataa. Sawa? Lakini hapa hamza inasema nimetangaza kuweka rehani almataa. Na hii hamza inaitwa ni alhamzatu litaadiya dalatu ala ta'ridi, kwa sababu hii inachukua fi'lu, fa'il na maf'ulun bihi. Tunaona sawa? Ndio maana utaona abitu fi'l wa fa'il, almanzila maf'ulun bihi. Tunaona sawa? Kwa hiyo hii inaitwa alhamzatu litadiyati dalatu ala ta'rid. Na hii hapa hausemi alhamzatu litadiya ashjara, unasema tu fazida fi awwalihi alhamzatu dalatu ala alkathra fasara hampo.
Haya, inshallah Mwenyezi Mungu tunaomba ajalie kila la kheri. Kwa hiyo lazima muwe mnajaribu kuzipitia pitia. Jaribu tazama mifano, tengeneza mifano, alafu katika ile mifano unayoitengenezea alafu ioanishe baina ya zile hamza ambazo tumezisoma mpaka sasa. Utabaini kitu kikubwa. Baada ya darsa hili linalokuja inshallah tutamalizia hamza za aina mbili, zipo nyingi lakini tutamalizia za aina mbili, alafu tutaenda katika mlango wa pili inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Inshallah. Kwa hiyo mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayafanya Mola wetu ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.